Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amene.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi yote.
Na kwako pia.
Watu waliotembea katika giza wameona mwanga mkuu, kwa sababu mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Ndugu na dada wapenzi, Yesu Kristu ametujia kupitia neno lake. Tumemkaribisha yule ambaye ametujia katika mafundisho ambayo tumeanza kuyapokea leo. Ni Kristu anayetujia, ni neno la Mungu. Ni Mungu anakaa ndani mwetu pamoja nasi. Hema yake ameipiga kati yetu, ameijenga kati yetu. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu kila wakati anatutumia wajumbe kwa kutufunulia neno lake na kwa kutufundisha mengi zaidi. Wanaongozwa na Mungu, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alisema, sitawaacha ninyi peke yenu, nitawatumia Roho, naye atawafundisha mengi zaidi. Na hayo tumeiona leo. Tunasema asante sana kwa mwalimu wetu ambaye amejitolea, na ni sisi ambao tumefika hapa tunawakaribisha, tunasema karibu. Mungu anawakaribisha, Yesu Kristu anawakaribisha na anasema karibu, tusiogope. Leo hii siku ya mwisho wa mwaka 2025 ni siku ya baraka, ni siku ya neema, ni siku ya pekee. Mwalimu ametuombea. Ukumbuke nini haukutimiza vema mwaka huu 2025, lakini Mungu anakuambia haiko mwisho, usiogope, atakuwezesha. Na sasa utambue udhaifu wako. Nini imeacha nimeshindwa? Nini imeacha sikuinuka? Nini imeacha sikuendelea? Na sasa tambua wapi umemkosea Mungu, wapi umekuwa mdhaifu. Kweli sisi ni wadhaifu. Ndiyo maana ndugu na dada, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
nanyi ndugu zangu,
ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasha yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amen.
Tusali. Ee Mungu mwenyezi na wa milele, ulitaka kuzaliwa kwake mwana wako kuwa mwanzo na utimilifu wa dini yote. Tunakuomba utupatie kushirikiana na yule aliyewajalia watu wote wokovu mtimilifu, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen.
Somo la kwanza: kuepuka na Wakristu wa kukufuru. Mtakatifu Yohana Mtume anatuonya ya kuwa Wakristu wengine watamkufuru Kristu na kushindana naye. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohana Mtume, kipindi cha pili, mstari wa 18 mpaka ule wa 21. Wakristo wapenzi, tutege masikio na tusikilize. Watoto wangu, sasa hii ni ya mwisho kama mlivyosikia kwamba Antikristu anakuja. Hata siku hizi Antikristu wengi wametokea. Kwa hiyo twajua kwamba saa hii ni ya mwisho. Watu wale waliotoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangelikuwa wa kwetu, wangaliongeza kukaa pamoja nasi. Lakini walitoka kwetu ili waonekane wazi kwamba hao wote si wa kwetu. Nanyi mumepewa upako wa Roho na Yesu aliye mtakatifu, nanyi nyote mwajua kweli. Nawaandikia ninyi si kwa sababu hamjue ukweli, bali kwa sababu mumeujua, na kwa sababu uongo wowote hautoki katika ukweli. Ndilo neno la Bwana. Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi sote pamoja na waimbaji inayosema:
Tukiimba wimbo wa shangilio pamoja na waimbaji. Tusimame.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Yohane. Ni Yohane kipindi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Mwanzoni Neno alikuwako, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno amekuwa Mungu. Huyo alikuwa kwa Mungu tangu mwanzo. Vyote vimefanywa kwa njia yake, wala pasipo yeye hakukifanywa kitu hata kimoja kilichofanywa. Ndani yake mlikuwa uzima, nao uzima huo ulikuwa mwangaza wa watu. Nao mwangaza huo umeng'ara katika giza, nalo giza halikuupokea. Palitokea mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja ili atoe ushahidi wa kushuhudia ule mwangaza, wote wapate kuamini kwa ushahidi wake. Yeye hakuwa ule mwangaza, bali alikuwa mwenye kushuhudia mwangaza. Neno alikuwa mwangaza wa kweli wenye kumwangazia mtu yeyote, naye alikuja katika ulimwengu. Alikuwako katika ulimwengu, nao ulimwengu umefanywa kwa njia yake, nao ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika yaliyo yake mwenyewe, lakini watu walio wake hawakumpokea. Wote lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoamini jina lake. Hao hawakuzaliwa kwa damu, wala kwa mapenzi ya mtu, wala kwa mapenzi ya mume, bali wamezaliwa na Mungu. Naye Neno alifanyika mtu, akapiga hema yake kati yetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu ule mwana wa pekee anaopewa na Baba, naye amejaa neema na ukweli. Yohane amemshuhudia yeye akipaliza sauti akasema, huyu ndiye niliyemtaja niliposema, anayekuja nyuma yangu amenipitia mbele, maana alikuwa kabla yangu. Na tokea utimilifu wake sisi wote tumepewa neema na neema tena. Kwani kwa Musa tumepewa sheria, Lakini kwa Yesu Kristo neema na ukweli zimetokea. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana wa pekee aliye Mungu, aliye kifuani mwa Baba, yeye alimweleza. Tushangilie neno la Bwana.
Baba na mama, kaka na dada, mnajua jinsi kumaliza mwaka ni siku kuu. Nawatakia bonne fête. Neno la kwanza tunaloweza kutamka saa hii ni kumshukuru Mungu, tena kumshukuru sana. Tulianza mwaka, Mungu ametujalia kumaliza leo siku ya mwisho. Kuanza mwaka ni neema ya Mungu. Kufikia mwisho wa mwaka ni neema ya Mungu. Ndugu wapenzi, tukumbuke mambo tuliyoyapitia mwaka huu 2025. Magonjwa, vitisho, magumu mbalimbali, vita ya kila namna na vinginevyo. Lakini Mungu ametulinda na kutukinga, ametupigania sababu yeye ni Mungu na anabaki Mungu. Sisi ni wana wake, naye anatupenda. Kwa kweli Mungu yuko pamoja nasi kupitia neno lake Yesu Kristo. Na hivyo Mungu anakaa pamoja nasi, yuko ndani mwetu kadiri Injili inatuambia. Neno alijifanya mtu, akapiga, akajenga hema yake kati yetu. Tukumbuke katika Agano la Kale Mungu alikaa hemani au hekaluni bila kuonekana. Alionekana tu kwa watu wa pekee. Tukumbuke mtumishi wake Musa ambaye alizoea kupanda mlimani kwa kumsikiliza Mungu, kwa kusimulia na Mungu. Musa alizoea kuenda kwenye hema ya kukutania akiongea na Mungu, na kwa mwisho anarudi kwenye taifa ili awaambie maagizo ya Bwana. Mungu hakuonekana kwa watu. Sasa kwa njia ya kujifanya mtu kwake, kwa njia ya kujifanya mtu, neno lake Mungu alikaa wazi pamoja nasi, anakaa wazi kati ya wanadamu. Ni kusema Yesu mwana wa Mungu alijifanya mtu. Yesu mwana wa Mungu aliyejifanya mtu ndiye hekalu la kweli, ndiye hema ya kweli ya Mungu kati ya watu. Na kila mmoja anayempokea, kila mmoja anayemkubali na kumwamini, anayempokea kweli anageuka hekalu la Mungu. Tunapokea uzima sababu ndani ya neno muna uzima. Kupitia Yesu Kristu tunasharikia huo uzima wake Mungu. Neno la Mungu Yesu Kristu ni uzima. Tumesikia vema katika mafundisho matamu ambayo tumetoka kusikia kwamba Mungu, neno la Mungu ni tofauti na maneno ya watu. Maneno ya watu yanatuumiza, lakini neno la Mungu linaleta uzima. Maneno ya watu yanatuua, lakini neno la Mungu linatufufua. Na ikiwa Mungu amekubali kutujalia uzima kupitia neno lake aliyejifanya mtu, kwa njia ya neno hilo Mungu anaingia katika historia yetu ili ailetee tena uzima. Mungu anaingia katika historia yetu Ili aiongoze na kuiangazia, sababu neno la Mungu Yesu Kristu yeye mwenyewe ni mwangaza wa kweli wenye kuangazia watu, mwangaza mwenye kuangazia mtu yoyote anayemwamini. Ndiyo maana tumeimba leo, mwanga umetuangazia, Mwokozi amezaliwa. Wale waliotembea katika giza wameona mwanga, sababu neno amejifanya mtu. Ndugu wapenzi, inatupasa kuepuka giza, yaani tusipofuke macho kwa dhambi, sababu dhambi inatufanya kuwa vipofu na tunatembea katika giza. Kutokumpokea Yesu Kristu, kutokumkaribisha katika maisha yetu inatufanya kuwa watu wa dunia wanaotembea katika giza. Baba na mama, tusitembee katika giza, bali inatufaa kutembea katika mwanga wa Yesu Kristu aliyezaliwa kwetu. Na mwanga huo unatuongoza katika kila jambo, katika kila hali ya maisha yetu, iwe maisha ya kawaida au maisha ya kiroho. Kristu ndiye mwanga wetu. Kwa hiyo sababu tunaangaziwa na neno aliyejifanya mtu, tunao uwezo wa kumtambua, wa kutambua na kutambua mema na maajabu ambayo Mungu anatutendea siku kwa siku na kila wakati, sababu neno lake latuongoza na kutuangazia. Tunaona maajabu ambayo anatutendea na tunayatambua wazi. Hatuko tena katika giza, kwa sababu kila wakati Mungu anatenda. Alama za kuwapo kwa Mungu pamoja nasi ni nyingi, na yule anayefungua macho ya kweli ya ndani anaziona. Ndugu wapenzi, alama wazi ya kwamba Mungu yuko na ni Mungu kweli ni kufikia siku ya leo, siku ya baraka, siku ya mwisho wa mwaka. Ni kusikiliza tena mafundisho ambayo Mungu yeye mwenyewe ametutumia kupitia mjumbe wake. Unaweza ukakumbuka magumu yote uliyoyapitia mwaka huu 2025, lakini mbele ya kukumbuka magumu, kumbuka kwanza mema ambayo Mungu amekutendea. Unapumua na unaishi kwa neema ya Mungu. Si ni mema ya Mungu? Unatafuta tena ishara? Hauone, hausikie kwamba unaishi, hausikie kwamba haujakufa. Mungu ametenda, ametenda kazi nyingi. Si umetenda kazi nyingi katika maisha yako? Umetenda kazi nyingi mwaka 2025, si kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu ya Mungu. Umeona matunda ya kazi zako, ni baraka za Mungu. Hata kama unakuwa kama haujaona matunda ya kazi zako au kama haujaona mafanikio katika maisha yako, uwe na imani, mwaka ujao, siku zijazo utavuna. Uwe na imani, mwaka ujao, siku zijazo utafanikiwa. Ikiwa umefaa miradi mbalimbali mwaka huu 2025, ujue siku zijazo Mungu atakujibia, sababu kila wakati Mungu ni mwema, tena ni mwaminifu. Kwa hiyo inatupasa nasi tuwe waaminifu kwa Mungu wetu, kwa neno lake, ili tuone baraka zake. Mtakatifu Yohana Mtume katika barua yake ya kwanza, somo la kwanza ambalo tumetoka kusikia, kipindi cha pili mstari wa 18 mpaka wa 21, anatuomba tuwe waangalifu. Ikiwa tumekusudia kutembea katika mwanga, tutupilie mbali Antikristo. Antikristo ni mpinga Kristo. Kati ya wapinga Kristo hao wanaonekana walimu wa uongo na watu wenye kuwagawanya gawanya wengine. Tujue maana ya kusema shetani, diable, ni kusema le diviseur, Anayewagawanya watu. Muko katika umoja, mtu anakuja anawagawanya, ni shetani, Antikristo. Wale wanaopoteza waamini ambao wanawaletea mafundisho ya uongo wanaweza kupatikana hata ndani ya shirika la Wakristo ambao tunanao. Tufanye angalisho na watu. Uchunguzi ni wa lazima sana. Sasa namna gani tutawatambua? Maandiko matakatifu yatuonyesha kwanza kuwatambua, tutawatambua kwa alama hii. Kwanza, kisi tunasema wanajitenga mbali na eklesia. Tulikuwa nao, kumbe walikuwa si wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu wangebaki pamoja nasi, lakini kwa sababu si wa kwetu wamejitenga, ni Antikristo. Na katika utangulizi sikia, wanakufuru, wanajitenga mbali na eklesia. Ni Wakristo, labda walipewa ubatizo, hata walipewa uongozi, lakini wanajitenga na eklesia kupitia mafundisho yao. Wanaleta mafundisho mbalimbali tofauti na mafundisho ya eklesia, na wanatafuta watu wawafuate, si kwa kutafuta ufalme wa Mungu, lakini ni kwa faida yao. Yesu Kristo yeye mwenyewe alitupatia angalisho katika Injili, kadiri tunavyosoma katika Injili ya Mateo kipindi cha 24 mstari wa 24, anaposema watatokea wamasia wa uongo na manabii wa uongo, hata watawadanganya wateule ikiwezekana. Kama wanaweza watawadanganya pia wateule, na kuna wateule wanaodanganywa nao. Yesu alisema msiwafate hao. Kuna wamasia wa uongo atasema ametokea kule, ametokea huku, msiende, msiwafuate. Shida kubwa ni wakati adui anatokea kwa ndani. Sisi tunasema ni wakati adui tunaishi naye, mbwa mwitu anajifunika ngozi ya mwana kondoo mnyenyekevu, lakini kumbe iko anatuchungulia na anaangalia namna gani atatuangusha angusha na kutugawanya gawanya. Hatari kubwa kabisa. Tuwe waangalifu, sababu adui wa ndani ni sumu kabisa kushinda adui wa nje. Wa nje tunaweza tukamuona, lakini wa ndani anajificha. Shalom. Antikristo. Yesu anasema tufanye angalisho. Lakini Yesu Kristo anatuambia kwamba tuna utajiri, na utajiri huo ni mpako wa Roho tunaopewa na Yesu Kristo yeye mwenyewe aliye mtakatifu. Ni kusema kuna alama zinazotushirikisha katika umoja na eklesia, na kupitia alama hizo tunashirikia umoja wa eklesia ikiwa tunazishirikia kwa ukweli na katika imani yote. Kwanza, sakramenta zinazotuonyesha kwamba Mungu anatenda ndani ya eklesia na ndani mwetu. Hizo ni alama kwamba Mungu iko pamoja nasi. Na kama kweli unapokea sakramenta na imani zako na imani yako yote katika ukweli wowote, hauko mbali na ufalme wa Mungu. Ni tendo la Mungu ndani mwetu, na kupitia hayo tunatambua wazi kwamba hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe, bali aliye mtakatifu ndiye anatupa mpako. Ni yeye anatupaka, ni Mungu anayetupaka. Ya pili, imani inatujalia kumjua Mungu, na imani ni alama kwamba tuko ndani ya eklesia. Kwa mwisho wa mwaka huu inatupasa kufikiria tena Juu ya hali yetu na mwendo wetu katika eklesia. Tujikaze kupokea na juhudi, tujikaze kupokea na imani kubwa sakramenta mbalimbali za eklesia. Omo 2025 wamabya iwabya iwunikere omo ndoa ya kabuta, omba Mungu 2026 barikia ndoa yako na ubatiza watoto wako kupokea sakramenti. Ikiwa ulikuwa msiamini, 2025, 2026 uwe anayeamini. Na tuishi katika imani ya kweli, tukijiepusha na antikristo, tukijiepusha na mafundisho ya uongo na manabii wa uongo. Tujenge umoja kamili ndani ya shirika zetu mbalimbali za Wakristo na ndani ya eklesia. Tujenge umoja kamili ndani ya jamaa zetu na ndani ya nchi yetu. Na tuombe Mungu aliyetubariki mwaka 2025 aendelee kukamilisha baraka zake juu ya kila mmoja kati yetu. Ikiwa ulikuwa na miradi ambayo ulikuwa umeipangilia, endelea kuomba Mungu akujalie baraka na baraka tele. Tuombe Mungu aendelee kutenda ndani mwetu, na kila wakati anatenda. Kila wakati anaonesha alama za kuwapo kwake pamoja nasi, anaonesha miujiza. Na vyote tunavyoviona, yote tunayoyasikia, mafundisho matamu ambayo tumesikia leo, tangu leo, ambao labda tumekwisha kuyasikia kupitia njia mbalimbali na kupitia vinywa vya wengine watumishi wa Mungu, inatuomba tuwe tu na imani. Muujiza mkubwa ambao unaweza ukatendeka kisha mahubiri, muujiza mkubwa ambao unaweza ukatendeka kisha sala ni imani kuongezeka. Uombe Mungu kwa siku ya leo akuongezee imani. Kisha mafundisho haya, kisha misa takatifu ya leo, na kisha kila kupokea neno la Mungu, uombe Mungu akupatie imani. Hiyo ndiyo muujiza mkubwa ambao Mungu anakutendea, kwa sababu ukiwa na imani hautakosa lolote. Hata katika magumu na majaribu utasitawi, utakaa imara na Mungu atajitukuza. Mungu awabariki na awapatie afya tele, awapatie mafanikio, awapatie kumuona kupitia imani, awapatie kumpokea, abadilishe maisha yenu yawe mapya na tuwe na uzima unaotoka kwa Yesu Kristo. Bwana.